Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. William Ruto hana furaha na wabunge wa Mount Kenya kutoka kwa chama cha UDA ambao walikosa kufika bungeni kupigia mswada wa bajeti kura ya ndio. Lakini upande mwingine, hii yaweza ikawa kwamba ni mipango ambayo hawa wabunge wa mlima walipanga na William Ruto kwamba wa abstain kupiga kura ya yes. Hii yaweza ikawa kwamba ni mbinu ambayo William Ruto anatumia ili wabunge hawa wa UDA kutoka Mlima Kenya wasikimbizwe. Mbona ninasema hivyo? Ripoti zinaeleza kwamba William Ruto amekasirishwa na hawa wabunge. Ndio, on the public inaweza ikaonekana kwamba Bwana Ruto amekasirishwa na hawa wabunge ambao wali abstain wakakataa kupiga kura kutoka Mount Kenya. In good number of them they abstained, hawakupiga kura. Wacha tu nikupe mfano. Ndindi Nyoro tunamjua yeye ni mtu wa fence sita, ajulikani aliko kama ni one term au ni two term. Mwingine ni Kareke Mbiuki kutoka Maara constituency. George Kariuki mbunge wa Ndia. Sabina Chege nominated MP, huyu amekuwa akipigia William Ruto kampeni. She abstained. In fact, those names I'm reading for you, those leaders abstained from voting yes or no. Edward Muriu mbunge. Haya, tukuje mwingine mwenye mbunge wa Gatanga. Mary wa Maua mbunge wa Maragua constituency. Alice Ng'ang'a mbunge wa Thika, huyo mwenye anajiita Mama Simba. Eti kwamba anataka kugombea ugavana wa Kiambu, anagombea ugavana wa Kiambu. Ikifika kipindi ambapo anapaswa kutetea wale wananchi ambao anakuja kuomba kura wampigie kura za ugavana, ikifika kipindi ambapo anapaswa kusimama na wananchi ambao atakuja kuomba kura wampigie, anatoroka, anajificha. John Njuguna aka Kawanjiku alijificha, mbunge wa Kiambaa, hakufika bungeni. Kuna huyu women rep wa Murang'a naye Betty Maina hakufika bungeni kupiga kura ya yes. Tukuje tuko na mbunge mwenye anaitwa huyu mume wa Betty Maina, Eric Wamumbi, naye hakupiga kura ya yes or no, he abstained. Unajua hii ndio picha ambayo niko nayo ya hao, so I'm struggling kuangalia ili niwajue wote. Tuko na huyu mbunge wa Gatundu Kagombe, Kagombe naye aliabstain. Tuko na huyu mbunge wa Uhuru Kenyatta Gatundu North, naye hakupiga kura, aliabstain. Huyu mwenye anakaa kawazimu kawazimu. Tuko na newly elected mbunge wa Mtende, hakupiga kura, aliabstain. Women rep wa kaunti ya Tharaka Nithi aliabstain, hakupiga kura. Kuna huyu Muhindi kutoka Mbeere, kutoka Meru ambaye ni mbunge hakupiga kura. Tuko na ni wengi but I'm trying my best kuona wale ambao najua. Yeah, ni wengi in fact. Almost 30 something kutoka Mount Kenya they abstained, hawakupiga kura. But you know, ladies and gentlemen, Those people who have abstained from voting, they are very dangerous than those people who voted yes. Abstaining is like you have voted yes. Sijui kama mnanielewa, kwa sababu wanataka kujionyesha kwamba wamesimama na wananchi, vile vile wanataka kujionyesha kwamba wanasimama na serikali. Sasa mbunge yeyote ambaye kwa bahati nzuri au mbaya hakutokea bungeni wakati wa kupiga kura ya mswada wa fedha ni mbaya zaidi kuliko wale ambao walipiga kura ya ndio. Sasa hebu nikuulize mtazamaji wangu, hao ni baadhi ya wabunge ambao nimesoma kutoka Mlima. Sijui umeweza kuona mbunge wako alivyopiga kura. I'm telling you this. William Ruto alipanga maneno mawili na wabunge wa Mount Kenya. Ruto knew very well if these MPs from Mount Kenya wangetokea bungeni wapige kura ya yes, ingewakalia vigumu kurudi kwa ground kumuuza, kumpigia kampeni. So let me tell you, hii sarakasi ya taarifa ambayo inazidi kutolewa kutoka Ikulu, oh, William Ruto amekasirishwa na hawa wabunge kutoka Mount Kenya ambao hawakupiga kura. Wale ni project ya William Ruto. Walielewana kwamba msiende bungeni. In fact, waliitana wakaketi wakaambiana wale wabunge ambao wataenda kupigia mswada wa bajeti kura ya ndio. Unaona wale wabunge wote wa ODM wenye walipiga kura ya no 2024, few of them like Babu Owino ndio wakupiga kura ya ndio sasa hivi. Few of them ndio hawakupiga kura ya ndio. Akina Anthony Kibagendi, few of them ndio hawakupiga kura ya ndio, lakini wengi wao kutoka ODM ndio walitumika kama sacrifice wakapitisha mswada wa bajeti. But those MPs from Mount Kenya, they abstained na wakajificha. Kwa nini? Wanaogopa ground kwamba inaweza ikalipuka kuwa wamewasaliti. Waliogopa nyumba zao zinaweza zikachomwa, waliogopa kwamba wanaweza wakakaa stoned. Na musianze kusema eti oh, ehe, wameama kutoka kwa William Ruto. Hawajaama. Huyu ni William Ruto aliwaambia kwamba nyinyi jifanye kwamba muendi bungeni kupiga kura, because I know that if you go and vote yes, it is going to backfire for you, na itachukua muda mrefu sana ground kuwapenda. Huyu mbunge wa Laikipia East na yeye hakupiga kura, alijificha. Mwangi Kiunjuri alijificha because they know the ground was hostile. Even right now as we speak, the ground is hostile. Wamejificha, wamejificha because they know very well that iwapo wataenda pale, wananchi watawauliza hivi, tuliwapigia kura tukawachagua muende kutuwakilisha bungeni, itawezekanaje kipindi ambapo mswada muhimu unahitajika kupigiwa kura mnatoroka? From Kisii, the Kisii women rep Doris Donya Toto, she abstained, akatoroka akajificha. So let me tell you, ladies and gentlemen, do not accept any excuse from these fake MPs. Oh, mimi sikukuwa taifa kwa taifa, nilikuwa sijui wapi. Kwa hivyo kutembea ni kuzuri kuliko kupiga kura. Wale ambao mumeona kutoka Mount Kenya, mostly wabunge ambao hawakupiga kura, they had met William Ruto, they told him the reason as to why they want to abstain, and William Ruto okayed them. Akaenda akaita wabunge wa ODM, akaita na wale wa UDA wachache, wakapiga hesabu ya wabunge ambao wataenda kupiga kura, wakapata kwamba imetosha. Wakaambia wale wengine, nyinyi kaa kando. Sijui wazo lako ni lipi eh?
Sasa hapa tunaambiwa kwamba hawa wabunge kutoka Mount Kenya wenye hawakupiga kura ya ndio wamefungiwa. Hakuna kufungiwa. They want to gauge the public's views. Wanataka kuona wananchi watasema nini, eti kwamba wabunge wa UDA kutoka Mount Kenya wamefungiwa nje ya Ikulu. Wanataka kuona how the Kenyans are going to react. But let me tell you, those MPs who have abstained from voting, they are very dangerous than those MPs who voted yes, kwa sababu wale wamekaa tu hawajulikani wako wapi, wanataka kutetea ground na wanataka kutetea William Ruto. Wazo lako ni lipi?